Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua pasi za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Sifa ya maskini, kifa maskini mchagua mwenyewe, wala uteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yanayo yote. Tusome ndugu zangu, elimu ya tiba ni ngumu sana, elimu ya tiba ni pana sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haitaki haraka haraka. Tuwaepuke sana na dawa za kununua. Tuepuke sana kununua dawa, ima kutumia kitu ambacho hatuna uhakika nacho. Unajua tiba ni ngumu sana, watu hawafanikii kwa sababu wanataka haraka haraka na shortcut. Elimu ya tiba haitaki shortcut. Mkuta shekhe ima dokta anamwambia mtu kanunue dawa, hatari sana tulipofikia. Tiba haipo hivyo. Tiba inshallah, dokta unaandaa dawa kitaalamu ili mtibie mgonjwa apone. Alhamdulillah. Ukitaka nakupa siri moja ya miti minne ya maajabu sana. Hii ni miti ya kichawi. Unaweza ukaiona ukaona ni ya kawaida kwa sababu huna elimu nayo. Unaweza ukaiona ukaona ni ya kawaida sana kwa sababu upo nayo, na kwa kuwa hujui faida yake na hujui kazi zake na hujui kwa nini ipo, hiyo ni tatizo inshallah. Sasa hii ni miti yenye miujiza mingi, japokuwa ipo miti mingi yenye miujiza, lakini nakupa hii miti minne na kizimba chake, alafu utengeneze. Hii ni dawa mujarab sana kwenye nyumba yoyote ambayo hailaliki, ima mgonjwa ana mambo ya kichawi ambayo sugu hayaponi. Unajua njia zipo nyingi sana za tiba. Sasa tunafundisha hizi njia, lengo watu wapate faida. Chukua mpilipili, lakini sharti la hii tiba uiandae yote siku moja, usiachanishe achanishe siku. Ukiandaa siku moja Jumatatu, iwe hiyo Jumatatu miti yote utembelee na uimalize. Utaanza na pilipili kichaa, utachukua majani, utachukua mti wa, yaani utaongoa wote tuseme, kwa sababu ni mti mdogo, na pilipili zake zile ziwe nyekundu. Unatwanga vyote pamoja, unapata unga. Kisha unaenda kwenye mti wa mkuyu, unachimba mzizi, unachukua magome, unachukua na majani yake. Kisha chukua mti wa mdokteri, nishotolea hata somo lake inshallah. Unachukua hivyo hivyo na wenyewe mizizi, magome, na majani yake. Unachukua kwenye mti wa mshindui, upo mti unaitwa mshindui, na wenyewe nishotolea somo. Unachukua vivyo hivyo, mizizi, magome na majani yote hivi unavitwanga kwa pamoja, unapata unga laini. Baada ya hapo chukua mfupa wa mamba, ndio maana nimeweka huyu hapa kwa sababu ndio kizimba cha hii dawa. Kisha kuwa vizuri mfupa wa mamba huyu uwe mkavu. Kisha utautwanga na ule mfupa upate unga, unachanganya kwa hiyo dawa. Unachukua kitambaa chekundu, unaweka hiyo dawa, unafunga vizuri kwa manuizi yako, kisha unakwenda kuzika makaburini siku saba. Kaburini ndio inakaa siku saba, siku ya nane unaitoa, unakwenda kuilaza jalalani. Jalalani italala siku moja tu. Ukishatoa makaburini siku saba, jalalani unakuja kulala siku moja. Kwa mkia asubuhi inshallah, kama ni kwenye nyumba, unafunga milango, unafungua madirisha. Lazima ufunge mlango, ufungue madirisha. Au funga madirisha, ufungue mlango, kimoja ufunge, kimoja ufungue. Weka kitezo katikati ya chumba ima ndani. Weka hiyo dawa mara moja tu, chap, afu mtoke watu wote mtoke kama ni nyumba. Hakai jini, hakai mchawi wala hakai chochote kile. Kama ni mtu ana matatizo hayo, muogeshe hiyo dawa, ila akaogee porini, sehemu ambayo hakuna watu. Ni hatari sana hii dawa, ni mujarab sana, nimefanyia kazi kwa watu wengi sana. Ni matatizo ambayo inshallah wamerogwa yatibiki na kadhalika, sugu, umehangaika sana. Tuandae dawa kitaalamu. Hii ni mara moja tu, unatumia mara moja tu, hautarudia tena kumpa hiyo dawa. Na akikoga ni mara moja tu. Ima kama utamwekea kwenye mafuta apake ni mara moja, bimaana lazima atumie mara moja tu, ndio kanuni ya dawa. Kwa inshallah tuandae dawa kitaalamu. Dawa hii ukihitaji ipo, nimeshaiandaa. Alhamdulillah. Sheikh Igwe.